Mjukuu wako mwenye ameharibia maisha mwanangu ni huyu hapa.
We Mangale, hao wanazungumzwa hapa hawajua.
We Mangale, siulizwa wewe. Amba jibu we. Amba jibu.
Kweli.
Mangale.
Babu.
Ah.
Kati kati.
Kiti hapa babu. Babu.
Babu.
Babu. Babu.
Babu.
Babu.
Uko sawa?
Ah, babu. Babu.
Babu.
Nisikizeni nyinyi. Kaeni kama familia mzungumze, kesho nitakuwa hapa.
Umefanya kitendo cha kipuzi sana wewe. Mimi nilikuwa nadhani wewe ni mwerevu, kumbe mjinga. Hiyo miaka 35 inakufaa huko jela, ndio uwe funzo kwa watu wengine wote wewe.
Sasa badala ya sisi kugombana, sisi ni ndugu, eh? Tuangalie namna tutamsaidia huyu binti kwa sababu giza ndio hilo linaingia.
Yaani nyinyi mna roho mbaya kweli yani. Yaani nilijua tu hamnipendi nyinyi.
Ah, we, usifikirie mimi nitakutetea hapo, simo. Simo.
Sasa sikiza. Mimi hapa siondoki. Hapa cha kufanya ni mnipatie shamba langu, mimi nisepe.
Shamba? Viti.
Sikizeni nyinyi. Si hamtaki kunifanyia ninachotaka. Sasa leo nataka niwapatie siri ambayo wewe na wewe hamjui, hata wanakijiji hawajui.
Siri? Siri gani hiyo Mangale ambayo si hatujui?
Wewe Kache, unajua wazazi wako waliko?
Wewe niulize swali gani wewe? Wewe kwani hujui wazazi watu? Sio wazazi walikufa.
Sikizeni niwaambie sasa. Huyu mzee wenu, huyu mzee Karisa huyu, alikuwa akiweka siri katika hii familia ambayo nyinyi hamjui.
Babu!
Babu! Babu!
Babu!
Babu!
Babu!
Babu! Babu! Unani?
Mangale njoo!
Tawe beta vitanda.
Mangale njoo tusaidie.
Tawe. Mangale!
Mangale! Mangale njoo tusaidie. Mangale njoo tusaidie.
Baba mimi. Baba mimi. Nisamehe. Nilijua ukweli tokea siku ile. Lakini nilijua kwamba binti yetu amepoteza utu wake. Lakini nilihofia hasira zako.
Ndio kaamua kunidanganya. Ukanifanya mimi mjinga mbele yenu. Sijui wewe ni mama wa aina gani.
Nilitaka kumlinda mtoto wetu.
Ulimlinda?
ili aendelee na maovu yake. Muda wote tuko hapa, kumbe mnanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Inaonekana hata ili swala la mimba ulilijua kitambo, sio?
Hapana, hata mimi nilikuwa gizani kama vile wewe. Hakuna mzazi ambaye hufurahia mtoto wake akiharibika hivi.
We ni muongo na najua umefurahi. Samahani yako haiwezi kusaidia chochote. Kwa sasa nahitaji kupumzika na kufikiria jinsi gani ya kukabiliana na hii fedheha yenye umeniletea hapa kijijini.
Nimefanya makosa makubwa sana kwa wazazi wangu. Hasa babangu atabeba aibu yangu yote kwa kijiji kizima.
Lakini Mima,
Tafadhali Mangale, nirejeshe kwetu, sasa ndio kwa hapa mimi. Mamangu bibi hao najua atanitetea kwa babangu, hawezi niacha. Juu hapa ni giza tupu hapa.
sikiza mimi. Kusema unarudi kwenyu ni kama kujitia kitanzi wewe na mimi. Wewe umeona babako alivyokuwa mkali pale. Yaani tukienda kule haturudi tukiwa salama.
Sasa nitafanyaje Mangale? Hapa naonekana kama maadui yani.
Wakumbuka nilichokwambia kuhusu kuitoa?
Sijaona siku zangu Mangale.
Mima. Haiwezi kuwa hicho unachofikiria Mima. Haiwezi.
Na kama ni kweli nitafanya nini mimi?
Mima, sikiza. Itabidi tumeitoa. Nisikize, nisikize mimi. Nisikize. Itabidi tumeitoa. Unajua bado ni mwanafunzi. Alafu unajua babako ni mkali sana Mima. Alafu babako anipendi Mima.
Naogopa. Naogopa Mangale. Babangu akijua ataniua mimi. Oh, nimekumbuka.
Sasa itabidi tumeitoa. Alafu tumwambie babako ilikuwa tu homa, haikuwa ujauzito.
Lakini mimi naogopa Mangale. Iwe itakuwaje kama pengine nikifa ama kuwa na changamoto fulani zitokee?
Hawezi kufa, hawezi kufa. Mimi nitakulinda. Ni dawa kidogo tu alafu kesho utakuwa sawa.
Utatoa wapi dawa saa hizi?
Kwa rafiki yangu kule atanipatia. Alafu sikiza, nisikize. Hautatolea hapa.
Mimi naogopa.
Wewe usiogope. Nisikize mimi, ni sawa? Ni sawa.
Amesemaje babu?
Amesema hataki mazungumzo yoyote sahihi, anataka aachwe apumzike.
Atapumzikaje wakati Mangale ameangusha bomu hapa?
Hivi Kalume, wewe waona ni kweli anaosema Mangale kuwa sisi sio mandugu?
Sikiza, sina majibu kwa maswali yako. Anaweza kujibu maswali yako ni babu au Mangale. Pia mimi kwa upande wangu nimechanganyikiwa.
Kwa nini sisi si ndugu? Ni siri gani hii ambayo imejificha hapa? Babu, una majibu ya maswali yangu.
Baba Mima, mbona unaondoka muda huu? Si umeniambia kama unahitaji kupumzika?
Ndiyo, lakini nitatafakari vyema nikiwa kazini.
Sio sahihi mume wangu, na kuomba urudi ndani ukapumzike. Kazini hakutaki mtu mwenye hasira.
Cha muhimu ni uniombee nirudi salama, ili kesho tushughulikie ile fedheha ya mwanao.
Hebu tuliza hasira zako. Wajua hasira ndio zimekufanya ukafanya uamuzi wa haraka bila kufikiria.
Ina maana nimefanya maamuzi ambayo si sahihi.
Ndiyo, hatungempeleka binti yetu kule, tungethibitisha kwanza ana mimba, hata pengine inaweza kuwa ni malaria.
Unakisikia unachokisema kweli? Usiniambie hujui dalili za mimba mpaka usifananishe na malaria.
Hapana, tungehakikisha kwanza amepimwa, ndio tukafanya uamuzi kama ulivyotaka.
Nimekuwa baba mbaya sasa.
Hapana, kiukweli na wasiwasi mkubwa. Kule tulimwacha si mahali salama.
Mima si mtoto wala mwanafunzi tena. Mahali alipo ndio anastahili kuwa. Atakuwa salama. Kwa heri.
Mangale, njoo mara moja tuongee. Mangale, mbona umekuwa na roho kikatili namna hii? Babu pale anaweza kufa, wewe umesimama tu unamtazama kama mgeni.
Kufa ule mzee afi leo. Ule ni mwigizaji mzuri sana kama mjui. Ameona siri karibu kujulikana akaifunika.
Na haya madai ya kwamba sisi ndugu. Eh? Haya ni madai ya kipuzi, umeyatoa wapi? Au unataka kubakisha laana kwenye hili boma?
Kipuuzi. Tatizo lako wewe Kalume ni muoga sana. Eh? Wewe ni mpole sana. Wewe kwani hujajiuliza kila kitu ni Kache? Yaani kila kitu makishe kwa Kache.
Tosha, tosha. Kama mimi si ndugu yenu basi simniambie kama mimi ndugu yake nani? Ama ni kipi hicho ambacho wewe unajua sisi mimi na Kalume hatujui? Sema.
Usiniulize mimi, kamuulize babu yako.
Mjomba, kuna maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakinila kichwa. Hivi nikuulize, hizi tuhuma za kuwa babu waliuawa kwa sababu ya uchawi zinaweza kuwa zina ukweli ama ni kwa sababu ya wivu tu?
Unajua karne hii hawa vijana ukiwa umekuwa mzee wanachukulia ni kama wewe unatumia nguvu za giza, lakini venye mimi najua Mzee Charo alikuwa si mchawi. Mzee Charo alikuwa ni mganga wa kutumia miti shamba kuganga watu. Sasa hawa vijana wachukulia Mzee Charo ni kama anatumia uchawi. Kwa hivyo waliofanya ni upumbavu tu.
Na labda nikuulize mjomba, hivi wewe unahisi kuwa walichofanya lilikuwa jambo la sawa ama walifanya kwa sababu ya hisia tu?
Mbona mjomba unaniuliza maswali mengi namna hiyo, kuna nini kwani?
Hata sio hivyo mjomba, wajua nahisi kuwa babu yangu alikufa kifo cha uchungu sana, tena kwa jambo ambalo hata hakuwa nalo.
Asante sana bro. Yaani umeniokolea mbaya sana.
Usijali, una hakika na unachokifanya, maanake huu ni mchezo hatari.
Sina chaguo lingine. Alafu una kazi zitafanya kazi. Maana sitaki jambo lolote lifanyike katikati.
Usijali, ukifuata maelezo yote ambayo nakuelekeza, kufikia kesho asubuhi utasahau kwamba ulikuwa na tatizo lolote.
Basi sawa, acha mimi nimpe mara moja.
Lakini usisahau malipo yameongezeka maradufu, kwa maana hakuna siku ambayo nimetoa huduma ya bure.
Wewe usijali. Tumaliza na hii issue. Alafu mambo malipo sisi tutamaliza na wenyewe.
Ndiyo, hayo ndio yaliyotokea.
Lakini tuache yapite. Maji yakimwagika hayazoleki.
Sawa, lakini mjomba, pole, huenda nikawa nakuchosha na maswali. Labda nikuulize tu swali moja la mwisho. Hivi mjomba, wale ambao walifanya kile kitendo, unaweza kuwa labda unafahamu hata angalau mmoja tu miongoni mwao?
Nilipofika nilifika kuchelewa, lakini majirani walipokuwa wanaongea wanasema kwamba ilikuwa ni kundi la vijana, lakini hawakujulikana kwa sura zao.
Sawa mjomba, asante. Mimi nimeshukuru kwa maelezo yako.
Karibu mjomba, yaliyotukia ndio hayo, hayana faida yoyote, tugange maisha yajayo.
Kache.